Nilipata nafasi ya kushiriki mikutano ya pembezoni, the side event ya summitofthefuture iliyokuwa imeandaliwa na China Pavilion. Nilipata nafasi ya kutoa keynote speech ambayo ilikuwa inalenga katika kujadili namna tunaweza kuifanya teknolojia ilete maendeleo ya jamii, lakini hasa kwa zile jamii ambazo ziko pembezoni. Kupitia mradi wetu wa One Computer Lab One School, ambao maana yake ni maabara moja ya kompyuta kwa kila shule, tumekuwa tukiwekeza katika teknolojia kwa kupeleka vifaa katika shule ambazo zipo kwenye jamii za pembezoni, nikimaanisha sio za mijini, sio za vijijini kabisa, lakini ambazo hazijapata access kwenye matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo tumekuwa tunatengeneza hizo maabara za kompyuta, lakini pia mbali na kuweka maabara za kompyuta, tumekuwa pia tukitoa mafunzo kwa walimu na wanafunzi kwa namna gani wanaweza kutumia teknolojia katika kusomea, lakini pia katika kufundishia.
Siku za nyuma tulizungumza nawe kupitia idhaa hii, ulikuwa umeeleza namna ambavyo mmeanza kutekeleza miradi hiyo kwenye shule mbalimbali. Mradi umeendelea kwa namna gani?
Kutoka kipindi kile mpaka sasa tumeongezeka katika wilaya 5, lakini mbali na hapo tuliingia ubia na ofisi ya mkoa ya elimu ya DaresSalaam ya mkoa wa DaresSalaam, ambako tumeweza kushirikiana na maafisa elimu wa wilaya ya Kinondoni na Temeke kutoa mafunzo kwa walimu wa TEHAMA kutoka shule 40, kuwapa uwezo wa kuweza kujua namna gani wanaweza kuzitumia kompyuta kurahisisha na kufanya kazi yao ya ufundishaji iwe ya matokeo makubwa zaidi. Lakini mbali na hapo tumeweza kutengeneza maabara zingine za kompyuta kama 5 kwenye wilaya 5, ambapo tuna wilaya ya Kisarawe, wilaya ya Simanjiro, Moshi vijijini, wilaya ya Hai, na hivi karibuni tumezindua pia maabara nyingine ya kompyuta kule Zanzibar katika shule ya biashara ya Zanzibar.
Na ulivyowaeleza watu ambao walikuwa kwenye mkutano huo wa Zama Zijazo, summitofthefuture, hapa katika makao makuu ya Umoja Mataifa, walipokeaje taarifa za mradi ambao mnautekeleza?
Wamezipokea taarifa vizuri, yani imeenda mbali zaidi kwa kuona kabisa kwamba ni aina ya mradi ambao pia unaweza ukatumika katika jamii zingine, katika nchi zingine, kwa sababu katika karne hii ya 21 kwa mwanafunzi anamaliza kidato cha 6 au anamaliza chuo kikuu akiwa hakuwezeshwa kuweza kuwa na uwezo na ujuzi wa kutumia teknolojia katika kusoma kwake au kujiandaa na soko la ajira, basi kuna uwezekano mkubwa sana akashindwa kufanikiwa. Na tukiangalia namna gani ambavyo sasa hivi teknolojia imerahisisha mambo mengi sana. Kwa hiyo nina furaha kwa sababu sio tu kwamba umeonekana ni mradi wa mafanikio kwetu sisi kwa Tanzania, lakini pia nchi zingine pia vijana wengine wako tayari pia kuadapt mradi kama huu na kuutekeleza kwenye nchi zao. Na nikisema pia kwamba mwaka jana mradi huu ulipata tuzo ya kutajwa miongoni mwa miradi 100 na World Youth Development Forum kutoka China, kwamba ni miradi ambayo ina uwezo wa kuleta ni mmoja ya miradi 100 iliyotajwa ambayo ina uwezo wa kuleta maendeleo ya haraka kwa vijana duniani.
Kwa hivyo ni mradi ambao una uwezo wa kuchangia katika malengo ya maendeleo endelevu.
Ndio.
Na sasa unapoondoka kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa baada ya mkutano wa Zama Zijazo, unarudi nyumbani na nini ambacho ni tofauti na mawazo jinsi ulivyokuja nayo?
Ninaporudi nyumbani ninarudi na mawazo mapya, ninarudi ufahamu wangu ukiwa pia umetanuka, niseme kwamba maono ya viongozi wa Umoja wa Mataifa, kwa mfano Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema maneno yanayofanana na kwamba mamlaka hupewi mamlaka, mamlaka yanatwaliwa. Kwa hiyo sisi kama vijana Ambao tupo katika sekta za maendeleo, tumepewa kama tuseme kama uamsho kwamba ni wakati wetu sasa wa kuyatenda yale ambayo tumekuwa tukiyasubiria kwa muda mrefu, kwa sababu nafikiri kwamba vijana, nitaongelea vijana wa Tanzania kwa sababu mimi ni Mtanzania, kwamba tumekuwa tunaorodhesha ajenda mbalimbali kwamba tunataka kuona serikali ikifanya hivi, ikifanya vile, lakini huu ni wakati wa sisi sasa kutenda yale ambayo tumetaka kuyaona yakifanywa na serikali zetu, ili kwa pamoja tuweze kushirikiana kuleta maendeleo katika jamii tunazotoka.
Asante sana Gloria Anderson, tunakutakia kila la heri wewe pamoja na shirika la TED Tanzania.
Nashukuru sana Anold Kayanda kwa mchango wenu mkubwa, pia kitengo cha Swahili kwa hapa Umoja wa Mataifa kwa kutoa ushirikiano mkubwa kwenye kazi ambazo tunazifanya. Lakini zaidi ya yote ni waite wadau mbalimbali kutoka katika serikali, mashirika ya kimataifa na watu wengine popote pale ambao wanapenda kushirikiana nasi katika kuendeleza kuboresha mifumo ya elimu Tanzania kupitia miradi ambayo tunaifanya. Asanteni sana.
Shukrani sana, karibu tena.